Ishu ya timu ya wananchi kuweza kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, naizungumzia CAF, kuhusiana na kile ambacho aliweza kuweza kukieleza ama kwa mujibu wa taarifa alivyoweza kuweza kutolewa, Yanga bado wameendelea kuweza kupinga, na taarifa ni kwamba wamesema wataandika barua kwenda kwenye shirikisho hilo, na wamesema hawako tayari kwa sasa kuweza kulipa kwa sababu bado mpaka sasa hivi hawajaona makosa yao kama uongozi au makosa yao kama club. Sasa tutamsikia hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga amezungumza tena kwamba wao wanazungumziaje swala hili, na yeye anasema hawaoni makosa kwa upande wa Yanga. Sasa hawajajua kwamba ilikuwa vipi. Na kama umekuwa ukifuatilia taarifa zetu, nilikufahamisha kuhusiana na kile ambacho alikizungumza au alikiandika mtu anahusika na masuala ya sheria, mkurugenzi wa sheria ndani ya kikosi cha Yanga Bwana Simon Patrick, wakili Simon Patrick. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa kwanza kila siku kufika na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Taarifa ni nyingi, vitu ni vingi, na mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Kwa sasa sakata linalozungumzwa na sakata ambalo limechukua nafasi kubwa, mjadala umekuwa ukiendelea, ni kuhusiana na klabu ya soka ya Young Africans kuweza kupigwa faini ya shilingi milioni 100, milioni 11, ni milioni 11 na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa makosa ambayo waliweza kuainisha au kosa waliloweza kuweza kuliainisha kubwa ambalo limetajwa ni kwamba Young Africans waliruhusu kuingiza mashabiki kwenye mchezo wao dhidi, ulikuwa ni mchezo wa kimataifa na ile timu ya Nigeria. Kwa hiyo mambo yamekuwa tofauti kabisa na kile ambacho watu wengi walikuwa wanakifikiria. Sasa tulisikia au tulipata kufahamu kutoka kwa mkurugenzi wa masuala ya sheria. Nitakukumbusha tena kama hukupatana nayo hii au kukutana nayo, lakini kwa sasa nataka nikusikilizishe kile ambacho amezungumza Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya timu ya wananchi, kuhusiana na adhabu hiyo ambayo wameweza kuweza kupatiwa ama kile ambacho CAF wameweza kuweza kukiamua. Bumbuli, wananchi wanataka kufahamu kuhusiana na hili na msimamo wenu ni upi? Kuna taarifa nimeiona kwamba hamko tayari kuweza kulipa faini hiyo na mtaandikia barua shirikisho hilo kwa maana ya CAF kuweza kuelezea liko vipi vipi hili Bumbuli.
Ndio maana nimekwambia kwamba tunataka tuwaandikie, kwa sababu makosa ndio kuainishia. Hata wewe katika mtazamo wako wa kiuandishi, hayo sio makosa ambayo yanahusika na klabu moja kwa moja. Ingekuwa mashabiki wa Yanga wamefanya fujo, tungesema mashabiki wa Yanga, si mashabiki hawakuruhusiwa kuingia uwanjani. Unasemaje umewaona mashabiki uwanjani? Unaweza kujustify vipi kwamba wale ni mashabiki na sio viongozi wa Yanga? Sababu viongozi wa Yanga ikifunga goli obviously watashangilia, always watashout. Yaani walicategorize vipi kwamba wale ni mashabiki na sio wafanyakazi wa Yanga? Sababu Yanga ina wafanyakazi wengi, Yanga ina wafanyakazi wengi sana ambao wangeweza kuingia tu na waliingia uwanjani siku ile, na mara nyingi huwa wanaingia uwanjani kusupport timu yao.
Umemsikia huyu ni mkuu idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya timu ya wananchi Young Africans, namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli kuhusiana na msimamo au kuhusiana na wao kipi ambacho wanaenda kuweza kukifanya ama kipi ambacho kilitakiwa kuweza kufanyika. Umemsikia hapo yeye anavyosema kwamba haoni makosa kwa kifupi kwamba makosa ya Yanga hayaonekani ni yapi, kwa sababu wao si wanaosimamia. Sasa acha nikupitishe tena au nikukumbushe kuhusiana na kila alichokiandika mkurugenzi wa masuala ya sheria ndani ya kikosi cha Yanga au mwanasheria wa klabu ya soka ya Yanga, mzungumzia Simon Patrick kuhusiana na sakata hili au kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Namnukuu, anasema hivi, ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram: wakati unatafakari kuilaumu klabu ya Yanga kuhusu faini ya CAF, ni vyema ukafahamu yafuatayo. Wakati unatafakari kuilaumu klabu ya Yanga kuhusu faini ya CAF, ni vyema ukafahamu yafuatayo. Anasema, nani anahusika na ulinzi wa uwanja?
Alafu akauliza tena, nani anahusika na COVID tests? Alafu akauliza, nani anahusika na kuruhusu mashabiki uwanjani? Nani anahusika kuruhusu mashabiki uwanjani? Tunafahamu shughuli inahusisha mashabiki ni shirikisho la mpira wa miguu TFF pamoja na bodi ya ligi ambao wanashirikiana. Alafu akasema ukiangalia kwa jicho la pili utagundua Yanga haihusiki na masuala yote yaliyotajwa hapo. Hivyo ni vyema kabla hujailaumu Yanga zingatia niliyoyaandika hapo juu, alafu jenga hoja zako za msingi, weka ushabiki pembeni. Sasa hapa ndo maswali ya kuweza kujiuliza kwamba CAF wamekurupuka au CAF walifikiria nini juu ya hili, kwa sababu kama mwanasheria yameainisha na kusema kwamba haoni sehemu ambapo Yanga pia ina makosa kama ambacho amekizungumza mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, amzungumzia Hassani Bumbuli. Sasa baadhi ya wadau wamecomment kuhusiana na kile ambacho alikiandika Simon Patrick. Kuna maoni mengi sana, maoni mbalimbali ambayo watu wameweza ku comment. Kuna mmoja anasema, kaka, ningependa unisaidie kidogo kufahamu kwa kuwa malalamiko ya Rivers United ilikuwa ni dhidi ya Yanga. Je, kwa nini hamkuwasilisha utetezi kama huu kwenye kamati husika? Ila kama ni onyo au ni adhabu ingeelezwa kwa wahusika na si ninyi. Ndicho ambacho amekiandika. Alafu Simon akamjibu anasema, kwanza nitafutie malalamiko ambayo unasema yalikuwa addressed kwa Yanga. Ukiyapata kuna dau la milioni 10, halafu nitakujibu swali lako. Ndicho ambacho alikijibu bwana Simon Patrick kuhusiana na hilo. Haya, mwingine amecomment anasema kwamba alafu ni mkubwa, anasema wakili msomi kasema sisi akina nani tupinge. Anasema tuelekeze nguvu zetu Songea kwa ajili ya jambo letu tarehe 19. Haya, mwingine anasema kwa mchezo kwa maelezo aliyoandika yanatosha kukata rufaa CAF kwa faini walioitoa. Sasa ni muda wa kukata rufaa wakili na sio hoja kuleta mitandaoni. Ndivyo ambavyo wamecomment ama ndicho ambacho amekiandika. Haya, acha nipitie wawili wa mwisho hapa. Anasema sio lazima ujibu kila kitu. Kuna muda lazima uwe mtulivu. Simba kacheza mechi ngapi za Champions League uwanja wa Mkapa bila dosari yoyote? Young Africans have planned all these issues so as to succeed in Champions League, lakini wakasahau ya kuwa mpira ni uwanjani. Ndivyo ambavyo yameandika. Watu wengi sana wameweza kuweza kuacha maoni yao concern, na wengi walivyokuwa wanafikiria Yanga pia wakati walivyoenda Nigeria kule kuna vitendo ambavyo walifanyiwa, walilalamika na nini. Hayo yote hayajachukuliwa au hayakuonekana, ila limekuja kuonekana hili ambalo Yanga wao bado wanaendelea kuweza kujitetea. Sasa tusubiri tuone watakata rufaa au itakuwa ni vipi. Maoni yako ni yapi? Jiunge kwa kusubscribe. Karibu sana Voice Kitaa TV.